Ndugu zangu Wananyombo, leo hii Mwenge wa Uhuru umekuja kujionea nyumba mbili kwa moja ambazo wataishi walimu wetu ambao wanatoa huduma ya kuwafundisha watoto wetu hapo shule ya sekondari ya Nyombo. Nyombo oye! Walimu oye! Wanafunzi oye! Kwa kweli mimi nawashukuru sana ndugu wananchi ambao leo hii mmepeleka watoto wenu katika shule ya sekondari ya Nyombo, jambo ambalo serikali imeona ipo haja ya kuhakikisha baadhi ya walimu wachache waweze kuishi karibu na shule hii, na hii ni kutokana na kwamba sasa elimu imekuwa na wanafunzi wetu wanakuwa na mahitaji muda wote juu ya kupata elimu iliyo bora na salama juu ya mashule yao. Hivyo niendelee kuambia ndugu wananchi na ndugu wanafunzi, leo hii serikali imetumia fedha nyingi juu ya kujenga nyumba hizi na walimu wetu watakuwa karibu ya hapa. Niwaombe sana ndugu wanafunzi, muendelee kuwapa mashirikiano walimu wetu ambao wataishi katika eneo hili, na naamini kuishi kwao karibu na wanafunzi itakuwa ndio jitihada ya kuhakikisha shule yetu inaendelea kufanya vizuri ndani ya Nyombo yetu. Nyombo oye! Nyombo safi! Ombi langu kwa wanafunzi, jambo la kwanza, endeleeni kuhakikisha mnasoma kwa bidii na kupata elimu ambayo itaenda kuwasaidia katika maisha yenu. Leo hii serikali imekuwa ikifanya jitihada kubwa za kujenga shule za kisasa, shule zilizo bora, shule ambazo hata madarasani mwetu tunamoingia tunaingia wanafunzi wachache. Nyuma huko tulikuwa tukiingia darasa moja alipungua zaidi ya watu 80 70. Leo hii darasa moja tunaingia watu 45, tumezidi watu 50 ama 40. Kwa kweli hili ni jambo kubwa na tujipigie makofi mengi sana. Na haya ndiyo maendeleo ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan na mapinduzi makubwa aliyoleta juu ya sekta ya elimu. Na nyinyi kama wanafunzi endeleeni kurithi vizazi hivyo ili na nyinyi muweze kufikia kama level ambazo viongozi wetu hizo wanazo. Humu humu kuna waheshimiwa madiwani, humu humu kuna waheshimiwa mawaziri, humu humu kuna marais. Kwa kweli Wananyombo, endeleeni kufanya vizuri, na naamini kupitia walimu ambao wataishi katika eneo hili, basi itakuwa elimu imeendelea kukua zaidi. Lakini ombi langu kwa walimu ambao wataishi katika nyumba hizi, kwanza kuzithamini na kuzitunza nyumba hizi, kwa sababu serikali imetumia fedha nyingi juu ya kuona wao wawe karibu na wanafunzi wao. Lakini jambo la pili, waweze kutoa elimu iliyo bora kwa wakati wowote. Maana yake ukaribu wa kuwepo hapa ni kuweza kuhakikisha wanafunzi muda wote anapokuja na jambo lake, anapokuja na swala lake, basi uhakikishe unamsaidia juu ya kupata elimu hiyo. Niwaombe sana ndugu walimu ambao wanaishi katika nyumba hizi, kwa kweli waendelee kutoa elimu iliyo nzuri. Lakini ombi langu kwa wananchi wa eneo hili ambao watoto wao wanasoma shule ya Nyombo na walimu hawa ndio watakaowasimamia watoto wao. Kwanza ndugu wananchi na wazazi, tuwape mashirikiano makubwa walimu wetu watano katika Mwenge wa Uhuru Kitaifa ambao tumepewa jukumu la kumwakilisha Mheshimiwa Rais juu ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru. Kwa kweli tumekagua nyumba hizi, nyumba zina ubora, zina viwango, zimekidhi na vigezo vyote vya kukaa walimu wetu. Na mimi niwahakikishie ndugu wanafunzi na ndugu walimu, nyumba hizi tumezikagua kwa kina, nyumba ziko salama na zinaweza kutumika muda wote kuanzia sasa. Lakini vile vile niwaambie, hakikisheni mnaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais juu ya maendeleo kama haya ambayo analetea katika maeneo yenu. Baada ya kusema hayo, Mwenge wa Uhuru umeridhia kuzindua nyumba hizi ili walimu wetu.